So nimeona wengi wanasema kwa sasa ni kama mtu anasema hii mimba inanisumbua na ana mimba. So unasema SHA inakusumbua na huja register. Wajameni, saa zingine tukue real. So hii mambo ya positive publicity, sisi hata as politicians tunapenda saa zile wanaweka negative, wanasema, "Oh, Donya alikuwa kule Nakuru kwa kanisa, kamisi ikaanguka chini." Si watu wanaanza kutafuta kamisi, na hapo ndio kila mtu ana Google, anapata likes, anapata followers. So hii negative publicity mimi sijui kwa nini kwa hakika inapatia watu hasira mingi. Tulikuwa kule Kisii na president, sisi tulikuwa tunaimba "Kasongo ye na mbali na ngai", hiyo ndio tuliimba. Na hii ingine mimi nashangaa saa zingine online wanasema kwamba president wetu anashika wale watu wanamwambia Kasongo. Angekuwa kweli amewakasirikia, angekuwa na dance Kasongo? Mi nimeshukuru sana kualikwa na dadangu Liza. Tumetoka ile church ingine Pentecostal, tumekula neno na alisema kwamba wajumbe wengi wako hapa, wote ni wanaume na tumeconfirm ni wanaume. Akasema nikikuwa peke yangu naweza kuwa carried away, na tumeamua kuja na mama. Habari, salamu za Mama Liza. Na kule bungeni tunamuita Tinga kwa sababu ako na 11 constituencies na yeye ni leader wetu. Imagine mimi hata hakuniambia polepole eti "Please come we go", vile sisi tunamwambia "Please help us." Alisema that is by order, come to Nakuru. Na Mama Liza tumefika. Tumefanya vizuri ama tumekosea? Na 31st tulikuwa kule Kisii na president, sisi tulikuwa tunaimba "Kasongo ye na mbali na ngai", hiyo ndio tuliimba. Lakini leo tumefurahia, tumekuja hapa na Pastor Sang, ametuhubiria na nikaona unasema Wakisii tunafanya hivyo, inamaanisha sisi ni watu wa nguvu ama namna gani? Na hii ingine mimi nashangaa saa zingine online wanasema kwamba president wetu anashika wale watu wanamwambia Kasongo. Angekuwa kweli amewakasirikia, angekuwa na dance Kasongo? Unajua, saa zingine mtu anaweza fanya kazi kivyake, lakini upate amefanya vibaya. Mimi kweli kule Kisii, kama kuna mama ametusiwa online, haki ya Mungu ndio huyu ako hapa. Uso wangu inang'aa ama haijang'aa? Imeng'aa, sivyo? Saa zingine wanasema huyu mama hana mzee, huyu mama usiku hapikii mzee. Sasa anashangaa wako kwa nyumba usiku, wanaona ile mambo inaendelea kwa bedroom. So vitu zingine watu wanaongea, sisi leaders even we don't mind. Ukweli kabisa, juu positive publicity kwa mwanasiasa huyu hawezi rudi, negative ndio inarudisha. Niwapatie example ya negative publicity. 2021, mnakumbuka vile walisema juu ya rais eti hajui kusoma Biblia? Mlikuwa mnasikia? Yeye ni president ama si president? So hii mambo ya positive publicity, sisi hata as politicians tunapenda saa zile wanaweka negative, wanasema, "Oh, Donya alikuwa kule Nakuru kwa kanisa, kamisi ikaanguka chini." Si watu wanaanza kutafuta kamisi, na hapo ndio kila mtu ana Google, anapata likes, anapata followers. So hii negative publicity mimi sijui kwa nini kwa hakika inapatia watu hasira mingi, lakini kwa sababu mama yetu Liza anatuambia we preach peace, we do this and that, ndio sababu tumekuja hapa kanisani, mtuombee. Huu ni mwaka mpya, Happy New Year. Happy New Year. Hii ndio maneno tunahubiri hii mwaka, na kama kuna kitu watu hawajui kweli inafanya kazi ni mambo ya SHA. Sijui kwa nini iko na kelele mingi, lakini saa zingine nasema hata Michuki alituambia tuweke safety belt, mkakataa. Safety belt inasaidia nani kwa gari? Si ni wewe mwananchi mwenye unatumia? Aya, tangu rais aseme dunga ng'ombe kama unataka, kama hutaki, si kitu imenyamaza? Lakini hatutaki kwa mambo ya SHA tuseme if you want to register, register. If you don't, please register for SHA. Na ukipata iko na shida, nani ameregister na imempea shida hapa?
Nani ameregister na imemsaidia? So nimeona wengi wanasema kwa sasa ni kama mtu anasema hii mimba inanisumbua na hana mimba. So unasema SHA inakusumbua na huja register. Wajameni, saa zingine tukue real, ile mambo ya ukweli kabisa. Yani pastor hawezi kuja hapa mbele. Pastor Sang ulisema tupendane, tukue na amani, tukue na kitu kingine. Ile alituambia ni amani, na tunajua amani ni peace. Na kama kuna wale watu wako na peacemakers ni akina mama. Na kwa sababu hatuna mambo mengi, tulikuja kuombewa hii mwaka tuende mbinguni, lakini sio sahihi. Najua hata kila mtu akiambiwa sahihi kufa uende mbinguni, utaambia Mungu hapana, nipatie miaka ingine 20 ndio nikikufa ndio nitaenda mbinguni. Kwa hivyo tumekuja kuombea maisha marefu ndio baadaye wakati tumechoka tuende mbinguni. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Now I think this is the time. So may God help you, may God lead you, uweze kututendea hiyo. Bas, as I also hand over, kuna watu ambaye they are very important in this church. All of us we are important, but kuna watu tu nataka ujue. Wanaweza pitia ofisi yako, ama wewe unaweza saidia kwa njia tu yenye unajua wewe mwenyewe. Unaweza peana jina yake kwa kule milimani. Kuna Commissioner Cherotich ambaye unaweza kuja hapa, Commissioner. He is a retired commissioner. So huyu unapaswa kujua in case ukuwe na kitu, I know you know, you must be knowing him. Kuna Dr. Mutai, wapi Dr. Mutai? Those are retired fellows, but they are very important in the society. So he was actually retired principal wa Harvest. Sahi anasaidia mahali kidogo, lakini ukipata mahali kubwa ya kusaidia, you can also take him. Tuko tena na wale waliomba viti lakini kura haikujaa tu kidogo. So and they are, unajua wakipata fungu la 10 itaongezeka. That is why ninaombea hawa kazi. Wapi DG? So kumbuka huyo, I know he's your friend. Thank you so much. He's a member of this church. Kuna Susan. Wapi Susan Jessina? You know her? Yes. Susan, I know you know Susan Jessina. Yes, she's here. Hawa ni washiriki wangu. Francisca ni mwingine. Yes. I think hawa ndio. Kuna wengine tuliomba viti lakini sasa ukishughulikia ukimaliza utakuja nikupee wengine. So thank you so much na Mungu awabariki sana. Bas, I want to invite Commissioner. Commissioner hatasema mingi, ni kusalimiana, alafu I invite direct Mheshimiwa Chebor. Huyu ni mshiriki wetu na yeye, I know you know him, but huwa tumechukua yeye kuwa MC wetu wa kanisa ya DCC. Kazi yake inaishia DCC, so he will say something, alafu I invite Chebor direct other things we are going to do later.
Thank you, thank you, Chairman. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Happy New Year. Happy New Year. Unajua Mheshimiwa Chairman amenipatia kazi na hajanipatia barua ya appointment. So I'm still the designate MC of the DCC. But let me take this opportunity, Mheshimiwa Cheruiyot, Chebor na waheshimiwa wote, wageni wetu wote ambao mmekuja kushiriki na sisi. Mnakaribishwa na Mungu awabariki sana. Leo asubuhi, Reverend Terer, niliamka asubuhi na nikamwambia mama, hebu amka, unajua sijaombea ile function ya Terer. And when I was praying in the morning, this song which talks about count your blessings came to my heart. And I asked myself, when I got a revelation, I just want to connect to what the preacher was preaching today. I got a revelation that when we count our blessings, in most cases, we think about the big things. And yet the small things are the things which make the big things come to our lives. And another revelation is giving is so personal. And giving is so spiritual. That is why the 9 of them didn't come, but one came. So even today, as we come to give, as a very special day, Make it spiritual. Don't make it casual. Look at the far that God has brought you. Many of us give thanksgiving for many reasons. But I want to challenge us today. Think about the small things and keep it as a personal. Na Mungu atakubariki. Nikimalizia, Mheshimiwa Senator, mimi naona wewe ni kiongozi. Hii jina inaitwa Kiptoyot. Nafikiri it is past sell by date. Kwa sababu uongozi haisemwi, lakini inaonekana. Ukiona viongozi wote wetu wako hapa, na wewe umekaa katikati, na wewe unakuwa referred to as the chief guest ama kiongozi ya viongozi wengine. Hiyo jina Kiptoyot, mimi ningeomba Reverend Terer, biikab Kipsigis, makoime kainonon chichi. And you know, most of these people do not know, most of these people do not know that in the pecking order in this country, wewe haufiki number 6. Si ni kweli? Hiyo ni kitu kidogo. Hiyo ni kitu ya kuita mtu Kiptoyot? Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Na mimi naomba hata viongozi wakatae, kwa sababu hiyo ni kama ni kudharau ile fimbo ya uongozi ambayo Mungu amempatia. Lastly, alafu nikae chini. Sami aliongea akipeana matangazo. Akasema, kwa sababu leo ni siku ya kukuja kushukuru Mungu, let us make everything that we do glorify God. Wacha kila kitu tunafanya hapa ikuwe kitu ya kubariki Mungu. Let us bless God today. Na mimi nitamalizia hapo kwa sababu the dynamics have changed. I am normally the MC ya hii team yetu, but now because of the dynamics which have changed, I will want to hand over. And before I hand over, mimi naitwa Yatich Kipkemei. David Yatich Kipkemei. Mimi nashiriki na AIC Tulwop Moi huko Rongai. Reverend Sitienei is my pastor. Lakini ni kama nimekuwa owned na all these pastors because I am their servant. And there is nothing beautiful like serving God. So ninamalizia hapo na ninasema Mungu awabariki, awanenee. Hii miaka ikuwe miaka ya baraka sana kwetu sisi wote. Asante sana. Thank you. God bless you.
Thank you, Commissioner. Bas,